Ladies and gentlemen, this is Mista Intaneshino, the one and only who can take your favorite artist to the international market. And today niko na CEO wa Saldido Entertainment all the way from Kenya. What's your name?
Willy, Willy, Willy.
Hebu taja jina lieleweke.
Willy Pozze.
Yes. Kulikuwa na haja gani ya kutaja jina mara tatu tatu? Willy, Willy, Willy. Ni kundi. Naomba unisaidie kinywaji au nipe maji, kwa sababu huyu Mkenya nimegundua atanichosha. Wewe utatumia nini?
Ugali ya masamaki.
Oh my God.
Kaka, umetoka Kenya haujala? Maana umeoda kitu kizito. Hebu oda kitu laini bwana.
Tumayai na tusoseji.
Willy Paul, hapa umekuja kwenye kikao cha kuangalia namna gani tunaupeleka mziki wako international. Haujaja kula hapa. Hebu naomba niitie huyo, labda nikununulie mahindi sasa.
Tukule tumaindi choma.
Mpe mawili. Alafu pia mwekee na alafu kaka, mbona ulikuwa unanipigia sana simu? Shida ilikuwa ni nini?
Tunajua siku yetu leo.
Ungetuma tu message ningeona, kwa sababu simu yangu iko bize, wanapiga wasanii wakubwa kutoka mataifa mbalimbali. Anyway, unajisikiaje kuwa Dar es Salaam? Unajisikiaje kuonana na Mista Intaneshino? Una nini cha kusema?
Sina mengi ila naweza sema asante kwa Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa. Na umekuja unaonekana ni mtu mwenye furaha sana. Sijui ni nini kinakupa furaha.
Vile ulikubali mwito wangu.
Okay, sasa mimi nisingeweza kukataa kwa sababu wewe kwa Kenya ni msanii mkubwa. Lakini unaionaje hali yako ya kimuziki kwa sasa?
Hali sio shwari, haki ya Mungu.
Najua kwa sababu changamoto ulionayo wewe wengi wanayo, kufika international. Au wewe umeshafika?
Sijafika, sijafika, sijafika.
Yes, japo wewe naona una bahati sana wewe kwa sababu sijaona ukipitia zile ups and down.
Milima na mabonde nimepitia le.
Wapi bwana? Lakini unafikiri ni kwa nini kwa sasa unastahili kwenda international?
Unajua sahi nyimbo zangu za sahi zimehit.
Okay, hebu sasa, hebu nipe mfano wa ngoma zako zilizo hit. Twende ya kwanza.
Say yes I do. Yes, I do. Baby, baby, yes I do. Yes, I do.
Sawa. Ya pili.
Where are you? Where are you? Where are you, njiwa?
Sawa. Ya tatu.
Hallelujah. Hey, utasema hallelujah.
Sawa. Mkunaji. Na kukumbuka vizuri, ulitukunia msanii wetu wewe. Nipe ya mwisho.
Sisemi. Nabaki na kuna kuna.
Bas, hit songs unazo. Na nimegundua wewe ni fundi
Ni fundi mwenye slow motion.
kabisa. Sasa hiyo slow motion inaondoka na kupeleka kwa spidi kali hadi international. Na nimegundua kwa Kenya inawezekana wewe ndo ukawa unawakimbiza.
Leo wananiita baba yao.
Safi. Sasa kwa nini hautangazi mziki wako zaidi?
Wanasema kizuri chajiuza.
Usiwasikilize wenzio wanaweka hela. Anyway, let's plan for international collab. Kwa Afrika unataka kufanya kazi na nani?
Sini nani na yule nani?
Nani? Anyway, acha nikuoneshe ambaye yani kwangu ni simu moja. Unamuona huyu? Tena acha nimpigie.
Mwambie nampenda ananisumbua.
Kumbe umeshawahi kumtafuta. Sasa huyu mbona hata kesho jioni mimi naenda kuonana naye.
Peleka salamu, salamu zangu.
Zimefika. Sasa yani mimi huyu nakupa ufanye naye ngoma.
Mwana mkunaji limemkuta pele.
Maana yake ushindwe wewe tu. Mimi kazi yangu ni kukufanya
Tunafanya ning'ari, ning'ari.
basi, mengine kazi kwako. Kwa hiyo nikikuletea huyu hakikisha unafanya kweli.
Nikicheza ngoma iwe ngoma noma.
Yes. Sasa unafikiri ukisha kuwa msanii wa kimataifa, hawa wasanii wanaoitwa Kenya kuja kuperform, unafikiri watakuja tena?
Itabidi wafunge virago
Maana moto utawaka.
Wataona fire.
Lazima sasa uwe mkubwa kimataifa, uanze kutuletea maringo hata sisi.
Oh. Maringo ya nini?
Ah, nakwambia mapema. Lakini kingine nawaza tufanye mkakati tuachie hata albamu ambayo imejaa kolabo za international tupu, kwa sababu binafsi sifurahishwi na utaratibu wako wa kuachia ngoma.
Navodondosha moja moja.
Ile pia sio nzuri sana. Mimi nina siri ya mafanikio.
Nieleze siri.
Weka pesa. Maana kitendo cha kukutana na mimi umeshaenda international. Sema amen.
Tumuombe Mungu Baba.
Hana shida, una wasiwasi naye?
Msela sina worry.
Sasa lakini pia kabla sijakupeleka international, kuna baadhi ya mambo lazima tuyaweke sawa kwenye kujibrand. Cha kwanza, msanii lazima uwe na muonekano.
Kwani vile sina sura.
Sura unayo, nazungumzia muonekano wa kistar. Hicho cha kwanza. Cha pili, kwenye interview watangazaji huwa wanakuuliza nini?
Wanauliza mimi naishi nyumba gani? Ni runda 1 ama runda 2?
Yes, lazima uishi nyumba ya kifahari. Kingine huwa wanakuuliza nini?
Wanauliza naendesha gari gani? Ni hii bima ama ile Benz?
Yes, lazima uendeshe gari kali ili hata wasanii. Yes, lazima uendeshe gari kali ambayo hata wasanii wakubwa wakikuona nayo wanasema yes, huyu mwenzetu. At least Lamborghini.
Sina hela ya Lamborghini.
Hata kwa kuazima, au tunaazima magari kwa Joho. Tena nimemtaja Joho, nimekumbuka. Mimi nitakupeleka international, lakini na wewe kuna sehemu itabidi unipeleke.
Upeleke kila kona, Nairobi sawa, Dar es Salaam.
Dar es Salaam kufanya nini? Kila siku niko hapa, na hata Nairobi pia sipataki.
Nikupeleke Mombasa kwa Joho.
Huko ndo napataka. Yaani ukinikutanisha na yule bwana, wewe international, mimi nakupeleka kesho asubuhi. Sasa ole wako unidanganye.
Sitakudanganya, danganya, danganya, danganya boo.
Ukiwa mkweli ukanipeleka kwa Joho na kupeleka international.
Oh my, I don't lie.
Sawa. Sasa kwa kuwa bado sijaonana na Joho, hili swala la wewe kwenda international litahitaji pesa. Kwa sababu pia hata kumpata huyu Wizkid pia tutahitaji pesa.
Pesa sio kila kitu.
Kwa nini?
Pesa makaratasi.
Hayo makaratasi ndio yatafanya tuonane na Wizkid. Sasa hebu nipe hicho ulichokuwa umekiandaa kwanza. Hii kwa kuishika tu ni kama milioni 50 hivi, sio mbaya. Alafu sasa wabongo wana midomo sana. Kuna watu watakuja kukuambia mimi ni tapeli, usiwasikilize. Wameshakwambia? Wamesemaje?
Wanasema utakuja nikimbia.
Nilijua tu, na wananichafua because they can't afford me. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, hela yako iko mikono salama.
Usilete zogo, mwenzako atanizika.
Acha uoga bwana. Nimeshafanya kazi na wasanii wakubwa wengi. Hebu leta hiyo hela kabisa.
Umeiombea nikakupatia.
Ah, kumbe umeshanipatia. Wenge. Sasa kwa ninavyoona kufika mpaka kesho jioni nitakuwa nimeshaongea na Wizkid. Hebu tuwasiliane mida hiyo.
Usije nizingua.
Nikuzingue kisa milioni 50 za Kitanzania. Alafu sasa sio utoke hapa uende kusema kwa watu umenipa mimi milioni 50.
Sisemi.
Kimya.
A few moments later.
Anasema bosi, bosi, bosi.
Kwa hiyo hii ni gari gani?
Hii Jaguar.
Jaguar. Hii
Hiyo Mercedes Benz GLC.
GLC. Okay, hebu nifungie hizi mbili.
Oh my God.
Nikikuhitaji na wewe. Jumla inaweza kuwa kama shilingi ngapi? Yesu! Mpe kila mtu flying fish. Ongeza flying fish. Nani?
Wili, wili, wili.
Wili yupi? Kuna wili wengi.
Will you marry me? Will you come? Wewe ni will you?
Willy Pozze.
Huwezi ukaacha mtu akaenjoy maisha afurahi.